Assalamu alaikum, ahla wasahla wa marhaba bikum. Bismillah. Tuendelea na safari yetu kujifunza Kiarabu kupitia hichi kitabu kinachoitwa Al-Arabiya Baina Yadayk. Katika darsa la kwanza tukamaliza hiyo hiwar. Hiwar maanake ni mazungumzo baina ya hawa mabwana wawili. Anwani ya darsa ni atahiya wa taaruf, yani maamkizi na kujuana. Atahiya ni kuamkuana, ataaruf ni kujuana. Basi kuna maneno mawili nimetumia katika darsa iliyopita na siku ya fasiri, ndio nataka kutumia fursa hii kuyafasiri inshallah. Nikatumia neno mughamara. Mughamara maanake nini? Mughamara ni mfano safari ya maajabu maajabu, yani mfano labda mshawahi kusikia safari ya Sindibad, safari ya Sindibad ambaye alikuwa ni baharia yani akaenda katika masafari kadhaa maajabu maajabu, akakutana na akapitia yani vitu tofauti tofauti. Basi hiyo ndiyo yani mughamara kwa Kiarabu. Na hiyo safari ya kujifunza Kiarabu yani ni mughamara pia aina fulani, maanake utapitia mitihani, kuna utakuta wakati mgumu, lakini inshallah tukilima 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 tukitia bidii tukijitahidi, mwisho wa siku inshallah tutavuna, tutakuja kuvuna mazuri inshallah. Almuhim ni kuwa na yani ni kutorudi nyuma, kuwa na istiqama, kutorudi nyuma, yani watia nia alafu waendelea katika hiyo hiyo njia bila kuyumbayumba, kuangalia huko wala huko. Tumeanza na hichi kitabu sasa, Al-Arabia tu baina yadayk, na tuendelee inshallah na hicho hicho kitabu. Ile hiwara ambayo tunaona hapa ndio tuliomaliza katika darasa iliyopita, na kuna kitu ambacho nimesahau kuelezea na ni bikhair. Hapa neno hii bikhair, khair twalielewa hilo neno na Kiswahili pia ni khair, lakini kwa nini yani hiyo ba, harf ba iliyo hapo mwanzoni, hiyo harf ba maana yake nini? Ba ni katika Kiswahili tunasema kihusishi. Yani katika Kiswahili kuna maneno aina fulani, mfano wa katika, kwa na mengineo, ambayo yani watumia ukitaka kusema mfano yani katika hali hii, yani ndani ya hali hii. Unaona? Sasa ba kwa Kiarabu ni mfano wa kihusishi katika Kiswahili. Maana yake ni kama kwa, neno kwa ama neno katika. Unaona? Kwa hiyo bi khair, unaona hii harfu ba hapa. Harfu ba, afwan. Harfu ba. Hii ni ba hapa. Unaona? Ba na baada yake khair. Bi khair. Sasa hayo maneno na si maneno kamili katika lugha ya Kiarabu tunaziita huruf. Unaona? Yani si maneno kamili, ni huruf. Unaona? Kwa hiyo harfu ba hii maana yake ni katika. Yani bi khair, yani katika khair, yani katika hali ya khairi, katika hali njema, hali nzuri. Yani vipi hali yako, vipi hali yako, kaifa haluka, bi khair, alhamdulillah, yani hali yangu katika khair. Sasa harf kama hii, kama ba, ukibandika kabla ya neno kama ilivyobandikwa hapa kabla ya neno khair, inafanya nini? Inafanya hilo neno limalizie kwa kasra. Ona kasra hapa chini, kasra mbili, kasratain, kasratain, yani kasra mbili. Sasa hizi haraka, mfano fatha, damma, kasra, ukitia mbili huitwa tanwin. Unaona, kama mfano utaonesha mfano fatha, mfano hii harf ba, harf ba, alafu tutia fatha juu, fatha, unaona, basi hiyo harfi itaitwa ni maftuh, maftuh kwa sababu inabeba fatha. Sasa ukiongeza na fatha nyingine hivi, hizi mbili zaitwa fathatain, yani fatha mbili, fathatain, fatha mbili. Na hiyo hali ya kuwa na haraka mbili huitwa tanwin. Unaona? Kwa hivyo nikitia kasra mbili hapa chini, kasra mbili, kasratain, yani kasra mbili, kasratain, kasra mbili, pia huitwa tanwin, tanwin kasratain. Unaona? Yani haraka mbili ya kasra na pia dhamma. Unaona? Unatia dhamma alafu na dhamma nyingine hapa. Unaona? Dhammatain, dhammatain. Unaona hizi dhamma mbili yani tanwin. Tan, tan, win. Bado sijazoea kuandika na hichi kipanya hichi. Unaona? Tan, tan, win, tanwin. Tayeb, tanwin. Bas almuhim ni kwamba bikhair. Manake mtu aweza kujiuliza hii harfi hii ba inafanya nini hapa hapo mwanzo? Ba kazi yake ni kusema kwamba katika khair. Unaona, katika khair. Na kwa sababu yake, kwa sababu hiyo ba, lazima tutie na kasra katika harfi ya mwisho, mwisho wa neno. Harf ya mwisho wa neno lazima iwe maksur. Maksur yani ina kasra. Tayeb, basi kabla sijasahau, yani kulikuwa na maneno mawili nimeyatumia katika darasa iliyopita, sikuwahi kuyaelezea ama nimesahau, nimeghafilika. Mughamara, nishawahi kuelezea mughamara ni safari ya maajabu maajabu kama Sindibad vile, yani hivi visa vya ajabu ajabu. Kama katika kujifunza Kiarabu tuseme yani ni aina ya mughamara pia, unaona. Alafu neno lingine taukid. Taukid pia nimesahau kuelezea. Taukid maanake ni kutia mkazo, unaona, yani kusisitiza kitu, msisitizo, labda pengine utaweza kusema msisitizo, taukid, unaona. Mfano nilotumia ni hapa anapojibu Khalil hapa, Khalil anapojibu anasema bikhairin walhamdulillah, alafu auliza mwenzake wa kaifa haluka anta. Sasa anta yani wewe tayari imo ndani ya haluka, sababu kama niliwaelezea mara ile hii kaf hapa, hii harf kaf, kaf maanake nini? Maanake ni wewe tayari. Hivyo ukisema kaifa haluka, ushasema wewe, ushaona, ushaeleza wamaanisha nani, unamuuliza nani, kaifa haluka.
Sasa haina haja kutia anta, basi anta hutiwa ni taukid tu, kama yani msisitizo fulani, yani namaanisha wewe, namaanisha wewe. Vile vile katika lugha ya Kiswahili kimtu anakujulia hali, anakuuliza vipi hali, alhamdulillah, alafu wamuuliza na wewe je, wewe hali yako? Sasa haina haja kutia na wewe ile dhamir ile wewe, haina haja, lakini watu hufanya hivyo. Na vile vile Kiarabu, unaona watu hufanya hivyo taukid. Tufute hizi, haitaki kufuta, hakuna shida, hakuna shida, tuendelee mbele, tuendelee sasa. Hiwari ya pili tunayo hapa. Hiwari ya kwanza ni kulikuwa baina ya mazungumzo baina ya wanaume wawili, mabwana wawili. Rajul ni mwanamume, rajul, rajul huandika hivyo, rajul, rajul, rajul ni mwanamume mmoja. Unaona? Rijal, rijal wanaume, yani umoja na wingi, umoja na wingi. Mufrad kwa Kiarabu tunasema mufrad. Mufrad ni umoja, wingi ni jama, jama. Unaona, sasa hawa ni wanawake. Mwanamke kwa Kiarabu ni imraatun, imraatun, imratun, imratun, imraatun, imraatun ni mwanamke mmoja. Wanawake wengi, neno wingi wake ni neno lingine kabisa, hata hayafanani. Ni sa, nisaun, nisaun. Unaona, imraatun, nisaun. Sasa hawa wanawake wawili bado tusisahau, bado tuko katika yani tuko chini ya anwan atahiya wa taaruf, kusalimiana ama maamkuzi na kujuana. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye aitwa Khawla, tunayo Khawla hapa. Khawla asema assalamu alaikum, na Khadija ajibu wa alaikum assalam. Unaona, wanatoa salamu. Alafu Khawla vile vile kama wanaume walivyofanya, anajitambulisha, anasema ism, ism, ism ni jina na ismi. Tusisahau kwamba hayo ni maneno mawili yameandikwa pamoja, ni maneno mawili. Ismi yani jina langu, ya maanake ni langu, ism ni jina, ismi jina langu. Khawla, ismi Khawla, yani anajitambulisha, mimi naitwa fulani. Ni vile vile ikiwa mwanamume, ikiwa mzungumzaji ni mwanamume atasema ismi, mzungumzaji ni mwanamke atasema ismi. Lakini tofauti inaanza hapa, tofauti inakuja hapa, unaona, tofauti inakuja hapa tunapofika masmuki. Ma yani nini, ma hapa nini, ismuki. Unaona, hapa kuna kasra chini, kasra, unaona, yani wanaume Tulipokuwa kwa wanaume tukasema nini? Tukasema ismuka, unaona, tukaweka fatha hapa, fatha, tukaweka fatha ismuka. Sasa tuweka kasra ismuki. Ndio tofauti, ukizungumza na mwanamke utasema ismuki. Na kitu chengine pia ambacho lazima tuzingatie ni kwamba yani baada ya ma nini hutui hapa ukavuta pumzi, hakuna yani mapumziko baina ya ma na ismuki. Haya maneno mawili tunayatamka pamoja, yani tunaruka kutoka ma, tunaruka hivi, tunaruka mbio, tunaruka hivi. Unaona hiyo alif ambayo ina kitu ambayo haikuandikwa hapa, lakini inaitwa hamzatul wasli. Hamzatul wasli yani alif ya aina hii ambayo haina yani hamza wazi hivi kama hamza hivi, unaona haina ile hamza ya kawaida ambayo tunaitambua tunaijua. Hii hamza hii haina, utakuta ni alif, manake ni hamzatul wasli. Wasli manake nini? Kuunganisha. Wasli manake ni kuunganisha, yani tunayaunganisha haya maneno hili, tunaruka tunaruka tunaruka, tunatoka ma hapa, tunaruka tunatua hapa kwenye sin, tunatua kwenye sin. Unaona, tutasema masmuki, masmuki, yani kaf. Hili neno kaf ambaye tunajua kwamba kaf ni wewe, yani kuna wewe mwanamume ka, unaona ina fatha, alafu kuna wewe mwanamke ina ki. Ki. Khawla asema ismi Khawla, ismi Khawla, mimi naitwa Khawla. Masmuki, na wewe waitwa nani? Wewe waitwa nani? Khadija halafu ujibu ismi, ismi Khadija, ismi Khadija. Khawla, kaifa haluki? Ona vile vile hii ni kaf, hii ni kaf imetiwa kasra kuonyesha kwamba wewe wazungumza na mwanamke. Yani kama nilivyotangulia kutaja katika darasa ya kwanza, yani video ya kwanza, ni kwamba yule mtu ambaye unayezungumza naye unayemsemeza aitwa almukhatab. Almukhatab. Sasa hapa almukhatab ni mwanamke, unaona, ndio utatia kasra haluki, kaifa haluki. Na Khadija hujibu bikhair, unaona. Na kama nishaelezea hiyo harf ba kwa Kiswahili vineno kama hivi tunaviita vihusishi, yaani ni vineno vidogo ambavyo vinahusisha maneno mawili. Sasa hiyo ba maanake nini? Maanake ni katika, unaona, katika khair, yaani hali yangu ni katika khairi, ama niko katika hali ya khairi, unaona, yaani niko katika hali ya khairi. Tayib, bi khairin. Sasa ukiweka harf kama hii, kama mfano ba, ukiweka harf kama hii mwanzo wa neno, lazima dharuri, wajib, ni wajib kutia na kasra hapo, kasra bi khairin, yani tanwin, kasratain, kasratain, yani kasra mbili. Walhamdulillah, wa manake na kama mfano ukisema arz wadajaj, wali na kuku, wali na kuku, arz wadajaj. Walhamdulillah, alhamdulillah ni Kiswahili, Kiarabu na Kiswahili.
Wa kaifa haluki anti, vile vile taukid, yani labda msisitizo, pengine unaweza kusema msisitizo. Wa kaifa haluki anti, yani haluki, haluki ashasema wewe hapa, haluki kaf na kasra ki, manake wewe mwanamke. Kaifa haluki anti, lakini anaongeza, haina haja, lakini anaongeza anti. Kaifa haluki anti, na vipi hali yako wewe. Na Khawla ajibu bikhairin, yeye alhamdulillah pia hajambo. Unaona, Khawla hajambo na Khadija hajambo, alhamdulillah, alhamdulillah rab. Khawla bikhairin, bikhairin, ba na khair, alafu tunaweka na kasra mwisho, bikhairin walhamdulillah. Darsa hii ilikuwa ni fupi, ilikuwa ni sahali, na inshallah pia itakuwa ni mufid. Mufid yani yenye faida. Na pia nyinyi tafuta hichi kitabu mtandaoni, Al-Arabiyatu Baina Yadayk, utakipata mtandaoni bure, na unaweza kukisoma pia ukafanya marudio marudio, na pia ni vizuri ukashika kalamu na karatasi na ukaandika maneno. Kuandika ni muhimu sana, mazoezi muhimu sana. Na kimaneno ukiandika huwa ni rahisi zaidi kuyahifadhi hayo maneno, unaona. Na inshallah tutakuja kuonana tena katika video ya tatu. Naendelea na silsila hii al-Arabia baina yadayk. Tutapitia vitabu vyote vi, kila kifungu, kila mlango, kila dars, kila ukurasa. Inshallah tutavimaliza kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake sisi ni madhaifu, sisi yani fuqara, fuqara, fakir. Sisi twamhitaji Mungu inshallah, hatuna nguvu wala uwezo. Kwaherini, kwaherini. Basi nukta moja, kwaheri manake nini? Kwaheri, kabla hatujamaliza nataka kuelezea jambo hili. Kwa ni kama nimesahau kuandika na herufi hizi za Kizungu. Kwa heri, heri hapa, heri maanake nini? Heri ni hiyo hiyo khair, kwa khair. Unaona, kwa khair. Kwa Kiarabu tunasema nini? Tunasema ala khair. Inshallah tutakuja kuonana ala khair inshallah.